Tunakushukuru Bwana, tunasema asante Bwana kwa vile ulivyoibariki kanisa, kwa vile ulivyoibariki kanisa. E Bwana mabwana, nalo kanisa limefanyika kuwa baraka ndani ya taifa letu la Tanzania. Tunakushukuru Bwana kwa vile ulivyolibariki kanisa, nalo kanisa limefanyika kuwa baraka ndani ya taifa letu la Tanzania, ndani ya taifa letu la Tanzania. Asante Mungu wetu na Bwana wetu, asante Bwana wa Bwana, asante Mfalme wa Falme, asante Jehova Jire, asante Adonai, asante El Shaddai, asante Elohimu, asante Erubibo. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Mfalme. Asante Bwana wa Bwana, asante Mungu mwenye nguvu, asante Jehova Jire, asante Bwana wa Bwana, asante Mfalme wa Falme, asante Mungu mwenye nguvu. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Wewe unaweza Bwana, wewe unatosha Bwana, wewe una nguvu Bwana, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu Bwana wa mabwana. Asante Mungu wetu kwa baraka ulizoziachilia ndani ya kanisa letu, kwa baraka ulizoziachilia ndani ya kanisa, kwa baraka ulizoziachilia ndani ya kanisa. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana kwa baraka ulizoziachilia ndani ya kanisa, kwa baraka ulizoziachilia ndani ya kanisa. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Haukutuacha wanyonge, haujatufanya wanyonge, haujatuacha wanyonge, haukutufanya wanyonge Bwana, na sisi umetufanya kuwa sehemu ya mabadiliko ndani ya taifa letu la Tanzania, mabadiliko chanya ndani ya taifa letu la Tanzania, ndani ya taifa letu la Tanzania, hata kwa ulimwengu kwa ujumla. Umetufanya kuwa chachu ya mabadiliko chanya, umetufanya kuwa chachu ya mabadiliko chanya. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Haujatuacha wanyonge, haujatuacha wanyonge, haujatuacha wanyonge, haujatuacha wanyonge. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana. Asante Mfalme, asante Jehova, asante Bwana, asante Mfalme. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana. Asante Mfalme, asante Mfalme, asante Bwana, asante Jehova, asante Mfalme. Tunakushukuru Bwana, wewe unaweza, wewe unatosha. Tunakushukuru Bwana. Neno lako lasema katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 23 na mstari wa 25, neno lako Bwana lasema kitabu cha Kutoka sura ya 23 na mstari wa 25, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Mungu na Bwana wetu, sisi tuliamua, sisi tulichagua, sisi tulikubali kukutumikia Bwana katika taifa letu la Tanzania, katika ndani ya Tanzania, sisi tulikubali, sisi tulikubali, sisi tuliamua kukutumikia wewe Bwana, kukutumikia wewe Bwana, kukutumikia wewe Bwana ndani ya taifa letu la Tanzania, ndani ya taifa letu la Tanzania. Nasi tumeona wewe Bwana ulivyolithibitisha neno lako Bwana, neno lako Bwana katika taifa letu la Tanzania, umelithibitisha neno lako kutoka katika kitabu cha Kutoka Bwana mstari wa 25. Bwana mabwana, kwa kweli tulikubali kukutumikia wewe, kwa kweli tulikubali kukutumikia wewe Mungu, nawe ukasema kwamba naye atakibarikia chakula chako. Tumeona Bwana ukibariki, tumeona Bwana ukitubariki ndani ya taifa letu la Tanzania, ndani ya taifa letu la Tanzania. Hakuna siku Bwana tumetangaza njaa. Bwana mabwana, Mungu wetu na Bwana wetu, tumekuona Bwana ukitutetea, tumekuona Bwana ukitutetea. Bwana ukasema utabariki chakula chako na maji yako utabariki Bwana, na maji yetu utabariki Bwana. Naye neno lako lasema nami nitawaondolea ugonjwa kati yako. Bwana wa Bwana, kwa kupitia kanisa Bwana nilipokubali kukutumikia Bwana, tumeona Mungu ukitubarikia Bwana, tumeona Mungu ukitubarikia Bwana, chakula Bwana cha kutosha ndani ya taifa letu la Tanzania. Maji Bwana kila mahali ukikatiza, Mungu maji ya kutosha. Tunakushukuru Mungu wetu na Bwana wetu, tunakushukuru Bwana mabwana. Lakini zaidi pia Bwana umesema ya kwamba, zaidi pia Bwana umesema ya kwamba utatuondolea magonjwa kati yako, utakuondolea na ugonjwa kati yako. Tumeona Bwana ukituondolea magonjwa kila aina, magonjwa yaliyowatesa wengine, magonjwa yaliyotesa mtu mwingine. Bwana tumeona ukituondolea hata kipindi cha korona Bwana ulituondolea ugonjwa ule, wakati wengine wamekimbia mbali, sisi hatukukimbia Bwana, tuliendelea kutembea, tuliendelea kufanya shughuli zetu, tuliendelea kufanya mambo yetu, kwa kuwa Bwana kanisa lilikubali kukutumikia Bwana, kanisa tulikubali kukutumikia Bwana, tulikubali kukutumikia Bwana, nawe Bwana ukatuponya na magonjwa yote, ukatuponya na magonjwa yote. Mungu wetu na Bwana wetu, tunakushukuru Bwana kwa Bwana, tunasema asante Mfalme wa amani, tunasema asante Jehova kwa namna ulivyotufanya baraka, kwa namna ulivyotufanya kuwa baraka ndani ya taifa letu la Tanzania, katika kila eneo Bwana.
Kutubariki, kanisa limefanyika baraka, kanisa limefanyika baraka. E Mungu tunakushukuru, e Bwana tunakushukuru, tunasema asante Bwana kwa ajili ya kanisa la Tanzania, kwa ajili ya kanisa la Tanzania, kwa ajili ya kanisa ndani ya Tanzania, kwa ajili ya kanisa ndani ya Tanzania. Tunasema asante Bwana, tunasema asante Bwana, tunasema asante Bwana, tunasema asante Bwana, tunasema asante Bwana. Asante Mungu wetu na Bwana wetu, asante Mfalme wa Falme kwa ajili ya baraka ulizoziachilia ndani ya taifa letu la Tanzania kwa kupitia kanisa lako, kwa kupitia kanisa lako, kwa kupitia kanisa lako. Asante Bwana kwa baraka ulizoziachilia ndani ya taifa letu la Tanzania kwa kupitia kanisa lako, kwa kupitia kanisa lako. Asante Mungu wetu, asante Bwana mabwana, asante Mfalme wa Falme, asante Mungu mwenye nguvu. Mkono wako Bwana ni mkuu sana juu yetu, ni mkuu sana kati yetu. Bwana hujatupungukia au kutufanya wanyonge, Bwana hujatupungukia au kutufanya wanyonge, au hujalifanya kanisa lako kuwa ni nyonge, au hujalifanya kanisa kuwa ni nyonge. Umeliimarisha Bwana, umelitia nguvu e Bwana mabwana, hata mataifa wanajua ya kwamba Bwana kanisa lako umelitia nguvu, kanisa lako umelitia nguvu, kanisa lako umelitia nguvu. Kila unaposimamisha kanisa, kila unaposimamisha kanisa, e Bwana mabwana, unaachilia mabadiliko kimwili na kiroho. Watu wanapokea mabadiliko kimwili na kiroho, watu wanatengenezwa kimwili na kiroho, watu wanainuliwa kimwili na kiroho, watu wanaponywa kimwili na kiroho, watu wanabarikiwa kimwili na kiroho. Kila mahali Bwana unapoleta kanisa, kila mahali Bwana unapoleta kanisa, badiliko linatokea, badiliko linatokea, badiliko linatokea kimwili na kiroho, uponyaji unatokea kimwili na kiroho. Asante Bwana, asante Bwana, asante Mfalme, asante Jehova, asante Adonai, asante Shaddai, asante Elohim, asante Elikibo, asante Jehova Jire, asante Mungu mwenye nguvu kwa baraka ulizoziachilia ndani ya taifa letu la Tanzania kwa kupitia kanisa lako, kwa baraka ulizoziachilia ndani ya taifa letu la Tanzania kwa kupitia kanisa lako. Asante Bwana, asante Mungu, asante Mfalme, asante Jehova, asante Adonai, asante Shaddai. Kanisa limeanzisha vituo vya kulelea watu wasiojiweza, watu wasiojiweza, watu walemavu Bwana, kipindi ambacho Bwana walemavu wa ngozi walikuwa wanateswa, walikuwa wanauawa, kanisa likaanzisha vituo maalum vya kuwahifadhi wale watu ili wasiuawe. Hiyo ni moja ya ishara ya kwamba kanisa letu Bwana, kanisa Bwana ni baraka kubwa ndani ya taifa letu la Tanzania, kimwili na kiroho, kimwili na kiroho. Watu waliokuwa wakiteswa, watu waliokuwa wakionewa, watu waliokuwa wakiuawa, Bwana wa Bwana, kanisa liliwahifadhi, kanisa liliwatunza, kanisa liliwalinda, likawatunza hai hata sasa. Bwana linaendelea kufanya. Bwana mabwana, kuna vituo maalum vilivyowekwa, vilivyojengwa kwa ajili ya kuwalinda salama watu walioonewa, watu waliodhulumiwa. Bwana Mungu wetu na Bwana wetu, watu wasiojiweza, watu wenye ulemavu, Bwana mabwana, kanisa limeendelea kuwasaidia, kanisa limeendelea kufanyika baraka, kanisa limeendelea kufanyika baraka. Hiyo ni ishara mojawapo Bwana ya kwamba Mungu umelibariki kanisa, umelibariki kanisa, umelibariki kanisa. Hata Bwana limefanyika baraka ndani ya taifa letu la Tanzania, limefanyika baraka katika jamii ya Kitanzania, limefanyika baraka katika jamii ya Kitanzania. Asante Mungu wetu kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kanisa ndani ya taifa letu la Tanzania. Asante Bwana mabwana, asante Mfalme wa Falme, asante Bwana mabwana, asante Mfalme wa Falme, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Jehova Jire, Jehova Yesu, Adonai, El Shaddai, El Gibo, Elohimu, El Mihai, Eloi Israeli, Jehova Shama, Jehova Jire, Meka Disikeni, Jehova Tidisikemo, Eloi Israeli, Elolama. Asante Bwana, asante Bwana, Eloi, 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 Eloi. Asante Bwana, Jehova Shama, Jehova Shama, Jehova Shalom, Jehova Shalom, Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu, hakuna kama wewe Bwana, Mungu wa amani, hakuna kama wewe Bwana, Mungu mwenye nguvu. Asante Bwana, asante Bwana, Jehova Jire, Jehova Nisi, Jehova Jire, Jehova Nisi, Jehova Jire, Jehova Nisi, Eloi Israeli, Eloi Israeli, Eloi Israeli, Adonai, Adonai, El Shaddai, Adonai, El Shaddai, Meka Disikeni, Tidisikemo, e Bwana mabwana, Mungu wetu, Bwana wetu, mbele yetu, Bwana Falme, tunasema asante kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kanisa. Na hii ndio uthibitisho Bwana ulisema, e Bwana mabwana, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayataliweza. Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala malango malango ya kuzimu hayataliweza. E Bwana mabwana, tumeona nguvu ya kanisa ndani ya taifa letu la Tanzania, tumeona nguvu ya kanisa ndani ya taifa letu la Tanzania katika kuleta mabadiliko ambayo Bwana, mizimu ilikuwa imeitesa taifa, mizimu ilikuwa imeionea taifa, mizimu ilikuwa imekandamiza taifa. E Bwana mabwana, mapepo na majini yalikuwa yamekandamiza taifa, yalikuwa yamekandamiza watu Bwana ndani ya taifa la Tanzania. Lakini Bwana, kuenea kwa kanisa katika taifa letu la Tanzania imeleta mabadiliko chanya, imeharibu, imebomoa, imevunja kila nguvu za giza, kila malango ya kuzimu yaliyokuwa yakionea taifa, yaliyokuwa yakitesa taifa, imevunja na kuharibu. Kwa kuwa Bwana ulisema juu ya mwamba huu umeijenga kanisa ambalo malango ya kuzimu hayataliweza. Juu yako wewe mwamba Yesu Kristo wa Nazareti umelijenga kanisa ambapo malango ya kuzimu hayataliweza. Kila mahali Bwana, e Mungu wetu na Bwana wetu, kanisa lako linaposimama, nguvu zako zinadhihirika katika kuleta mabadiliko kimwili na kiroho, kimwili na kiroho, kimwili na kiroho. Mahali ambapo mizimu ilikuwa imetesa, mahali ambapo shetani alikuwa anatesa, Bwana mabwana, kanisa lako likifika, mizimu haina mamlaka. Kanisa lako likifika, mizimu haina nafasi. Kanisa lako likifika, mizimu haina nafasi, mapepo hayana nafasi. Kila roho ya uharibifu inaharibika, inaondoka. Kanisa linasimama na kuanza kuleta mabadiliko kimwili na kiroho, kimwili na kiroho. Tumeona Bwana, ishara mojawapo ni mambo yaliyobarikiwa kanisa, mambo yaliyobarikiwa kanisa. Mahali ambapo watu walikuwa hawasomi, kanisa limeenda limejenga shule na watu wanasoma na wasomi wameinuka. Mahali ambapo kulikuwa hakuna hospitali, watu wanaamini uganga wa uchawi tu. Bwana wa Bwana, kanisa limeenda limejenga hospitali, limejenga kituo cha afya, na watu wanatibiwa, na watu wanaponywa, na watu wanabarikiwa kupitia hizo hospitali. Mungu wetu na Bwana wetu, hakika e Bwana umelibariki kanisa ndani ya taifa letu la Tanzania. Hakika e Bwana umelibariki kanisa ndani ya taifa letu la Tanzania, nalo kanisa limefanyika baraka kubwa katika taifa letu la Tanzania, katika taifa letu la Tanzania, mahali ambapo serikali ilikuwa inajiuliza maswali, itafanyaje, itawezaje? Lakini e Bwana, kanisa lilipoomba, e Mungu wetu na Bwana wetu, serikali ilipata mbinu, serikali ilipata njia, serikali ilipata mpenyo namna ya kufanya. Wakati mwingine Bwana, kanisa lenyewe liliingia lenyewe katika utekelezaji na kutenda Bwana, hata serikali ikaona e Bwana, hata serikali ikajua e Bwana ya kuwa yupo Mungu aliye hai ndani ya kanisa, yupo Mungu aliye hai ndani ya kanisa. E Bwana mabwana, mahali ambapo serikali ilikuwa imeshindwa, serikali ilikuwa haielewi, ilikuwa haijui itafanyaje, kanisa lilipofika e Bwana mabwana, lilileta suluhisho, lilileta majibu, lilitoa majibu, lilitoa suluhisho. E Mungu wetu na Bwana wetu, na watu wakabarikiwa, na watu wakaokolewa, na watu wakafunguliwa, na watu wakaanza utendaji kazi kwa nguvu, na watu wakaongeza bidii, na watu wakajituma. E Bwana wa Bwana, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya kanisa ndani ya taifa letu la Tanzania. Asante Mungu wetu na Bwana wetu kwa vile ulivyolibarikia kanisa ndani ya taifa letu la Tanzania. Asante Bwana.